Maeneo haya matatu ambayo yalipewa jina kwa kifupi na vyombo vya habari kama Mkiu, kwa maana ya Mkuranga, Ikwiriri na Rufiji. Kuna ndugu zetu walipata madhira makubwa kutokana na vyombo vya usalama vilivyokuwa vikifanya kazi zake za kuhakikisha Tanzania yetu inakuwa na amani. Chama cha ACT Wazalendo kinatambua jitihada hizo za jeshi la polisi na vyombo mbalimbali vya ulinzi zilizokuwa zinafanya hivi sasa katika kurejesha ukanda huu wa Mkiu kuwa katika hali ya amani na utulivu. Hata hivyo, chama chetu kilikuwa kikisema wakati wa operesheni hizo watu wakiokotwa katika fukwe za bahari, katika viroba, katika mto wa Rufiji Delta huko na maeneo mengine, tukasema hili jambo halijazoeleka na halijawahi kutokea ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Operesheni hiyo chama chetu kilitoa kauli ya kuonyesha mbona inafanyika pasina kuzingatia misingi ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kuzingatia misingi ya haki za binadamu. Alokuwemo na asiokuwemo katika kadhia hiyo amekutwa na madhira hayo na vyombo vya ulinzi katika operesheni hiyo. Ndugu zangu, chama chetu kilieleza kwamba operesheni hiyo imehama katika dhamira njema ya kutaka kuleta amani ndani ya eneo hili, badala yake ikageuzwa kuwa ni operesheni ya kisiasa ili CCM iimarike na vyama vingine vipate hofu, wananchi wapate hofu na tushindwe kufanya siasa za kidemokrasia, siasa huru ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Jambo hili lilipelekea ndugu zetu wengi, jamaa zetu, watoto wetu, wazazi wetu ambao hawakuwa na hatia hata kidogo waingiwe hofu. Shughuli za uzalishaji ziliharibika kama kilimo zilishuka kabisa na kukosekana kwa utulivu miongoni mwa wananchi. Ilikuwa ni hatari sana. Takwimu zinaonyesha zaidi ya watu 370 roughly kwa ndio hivyo hivyo roughly, kwa maana ya kwa ujumla wake walipoteza maisha katika eneo hili. Na hapa tunapozungumza, ukiwachukua watu 10 ukawaweka pembeni, basi watatu kati yao au wanne ndani ya nyumba yao kumepita madhila hayo ninayozungumza mbele yenu. Ndugu zangu, familia nyingi ziliingia na huzuni kubwa sana ya kupoteza ndugu na jamaa ambao wengine walikuwa ni wategemezi katika familia zao. Leo Kibiti Rufiji umekuwa ni ukanda wa kama vile Darfur kule Sudan, kwamba kuna operation, kuna kambi za kijeshi zimewekwa, maafisa watendaji wa vijiji na kata wanaoajiriwa katika maeneo mbalimbali wanakuwa ni mapolisi au maafisa usalama wasiovaa magwanda na kadhalika na kadhalika, jambo ambalo linarudisha nyuma maendeleo ya watu wa Rufiji. Uhuru wa wananchi uko mashakani sana na viongozi wa serikali au watumishi mbalimbali kutokana na kuingia katika mfumo huo. Yaani ukizungumza na mtu hujui huyu mtu unayezungumza naye ni salama, nitakuwa salama kiasi gani, au atachukua habari hizo azipeleke katika vyombo vingine. Lakini vile vile wananchi kubambikiwa kesi mbalimbali ambazo za uongo na kufanyika uhalifu mbalimbali. Ndugu zangu, haya yote yamefanyika kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 13 ibara ndogo kifungu B na E, ambayo naomba kwa haraka haraka ninukuu ili nimalizie mapendekezo ya chama cha ACT Wazalendo katika kadhia hii. Ibara ya 13 inasema ni marufuku kwa mtu aliyeshtakiwa kwa kosa kuwa mtu huyo ana hatia ya kutenda kosa hilo. Jambo hili la katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania halikuzingatiwa katika ukanda huu wa Mkiru. Ibara ya hiyo ya 13 inasema ni marufuku kwa mtu kuteswa, kuadhibiwa kinyama au kupewa adhabu zinazomtweza au kumdhalilisha. Haya yote yamefanyika kwa ndugu zetu wa Rufiji, Ikwiriri na Mkuranga. Ni jambo baya kabisa kuwahi kufanyika katika nchi yetu. ACT Wazalendo tunasema nini juu ya swala hili? Tunasema lazima tuwe na taifa lenye usalama wa wote na maslahi ya wote. Taifa la wote, maslahi ya wote. Waziri wa ardhi hapa amekuja amesema ardhi ya wote, maslahi ya nini? Ya wote. Na mimi waziri mwenye dhamana ya mambo ya ndani nasema usalama wa wote kwa maslahi ya nini? Ya wote. Hivyo chama chetu cha ACT Wazalendo, baada ya mazingira ya kisiasa kubadilika na kama mnavyoona mwenendo wa serikali hii ya awamu ya sita, tunaitaka serikali iondoe ukanda wa Mkiru kuwa kama ukanda wa kijeshi kwa kuweka makambi ya jeshi, kwa kuweka kwa ajili mapolisi au maafisa usalama wasiokuwa na magwanda wakakaa katika ofisi za kata, vijiji na maeneo mengine. Jambo la pili tunalotaka serikali ni kuunda kamati ya maridhiano miongoni mwa wananchi, viongozi na vyama vya siasa ili kurejesha hali ya kuaminiana, kuheshimiana na umoja uliokuwepo kabla ya mwaka 2017. Jambo la tatu tunalolitaka kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kuwa inaweka nguvu ya kurejesha taswira ya mkoa wa Pwani kuwa ni eneo la kimkakati katika viwanda kwa kumaliza kabisa hofu na usalama ili kuvutia uwekezaji na uzalishaji. Wananchi wa Rufiji, Ikwiriri na Mkuranga waweze kufurahia maisha, waweze kufurahia haki ya kuwa wao ni Watanzania bila bughudha yoyote. Na la mwisho ni kuwalipa fidia. Chama cha ACT Wazalendo kinataka watu wote ambao wamekutwa na madhila haya ya kuteswa, kupigwa, kusingiziwa makesi au kupoteza maisha ndugu zao wafidiwe na serikali iliyokuwepo madarakani. Na kama itashindwa kufanya hilo, serikali ya chama cha ACT Wazalendo mwaka 2025 itahakikisha inalipa fidia wananchi wote ambao wamekutwa na madhila hayo. Nimalizie kwa kusema ifuatavyo. Ndugu zangu, kiongozi wa chama, asante sana. Moja, nataka nitoe mfano halisi. Kiongozi wa chama ulinipa kesi ya ndugu Meshack Samson Reiza mwenye namba E6767, Staff Sergeant. Huyu alikuwa Arusha. Kwa sababu ya kufanya kazi kwa haki, wenzake wakamkamata, wakamsingizia kesi na akavuliwa cheo. Juzi mheshimiwa, nimewasiliana na waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni kwa ajili ya jambo hili kuhakikisha kwamba askari huyu anapata haki zake. Lakini vile vile nimewasiliana na waziri amini katibu wa Wizara ya Mambo ya Ndani Mwansasu kumweleza swala hili, lakini hatukuishia hapo, tumefika mpaka Ikulu kwa mama kuhakikisha kwamba anaingilia kati ili swala hili lipate ufumbuzi. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, usalama wa wote. Asanteni sana.
Asante sana waziri.
wa mambo ya ndani. Jamani, hiyo ndio ACT Wazalendo. Wana